Watu wasiopungua 11 wameuawa na wengine 65 kujeruhiwa baada ya mlipuko kutokea katika mji wa Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo (DRC), huku M23 ikiituhumu serikali kuhusika kwenye shambulizi hilo. Mkutano huo ulioandaliwa na viongozi wa waasi wa M23 ulifanyika jana Alhamisi katika mji wa Bukavu, ambao wapiganaji hao waliochukua udhibiti wake mapema mwezi huu. Viongozi wa waasi waliilaumu serikali ya Rais Felix Tshisekedi kwa kuratibu mashambulizi hayo, huku wakisema kuwa washambuliaji waliokuwa miongoni mwa waliouawa, huku kukiwa na taarifa zinazokinzana kati ya waasi na maofisa wa eneo hilo kuhusu idadi ya washambuliaji na waathiriwa. Rais Felix Tshisekedi naye alirusha zigo la mashambulizi hayo kwa vikosi alivyodai ni vya kigeni visivyojulikana kuwa ndio vilihusika, na nukuu, "Shambulio hili limeua watu 11, uchunguzi unaendelea. Mhusika wa shambulio hilo ni miongoni mwa waathiriwa wa tukio hilo," alisema Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa muungano wa Alliance Fleuve Congo (AFC) unaojumuisha kundi la M23 alipowaambia waandishi wa habari. Namnukuu, "Kuna watu 65 waliojeruhiwa, sita kati yao wakiwa katika majeraha makubwa na kwa sasa wanatibiwa katika chumba cha upasuaji kutokana na tukio hili la kusikitisha la leo, yani jana. Tunalazimika kuchukua hatua," alisema Nangaa, mwisho wa kunukuu. Viongozi wa M23 akiwemo Nangaa walikuwa wakikutana wakazi wa Bukavu kwa mara ya kwanza wakati wa mlipuko ulipotokea katikati ya mji huo. Video na picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonyesha umati ukikimbia mkutano huo mkubwa na miili iliyojaa damu ikiwa imetapakaa ardhini. M23 waliilaumu serikali ya DRC kwa kupanga shambulio hilo. "Tunaishutumu na kulaani vikali utawala wa kihalifu wa Kinshasa ambao umetekeleza mpango wake wa kuangamiza raia," AFC ilisema katika taarifa yake. Shambulio hili limesababisha vifo kadhaa ikiwa ni pamoja na magaidi wachache kutoka Kinshasa na majeruhi wengine. Wawili kati yao walikamatwa mara moja na vyombo vyetu vya usalama. Tendo hili la woga na kinyama halitakosa madhara, ilisema taarifa hiyo, mwisho wa kunukuu. Rais wa DRC Felix Tshisekedi aliliita shambulio hilo kuwa ni kitendo cha kiovu cha kigaidi kilichotekelezwa na jeshi la kigeni lililopo kinyume cha sheria katika ardhi ya Kongo. Kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, waasi wa M23 wanaungwa mkono na takriban wanajeshi 4,000 kutoka nchi jirani ya Rwanda, huku wakati mwingine wakiahidi kusonga mbele hadi mji mkuu wa DRC wa Kinshasa, umbali wa zaidi ya maili 1000, yani kilomita 1600. Jean Sami ambaye ni makamu rais wa asasi ya kiraia ya Forces Vives ya South Kivu aliiambia shirika la habari la Associated Press kuwa shambulio hilo lilikuwa ni la kuhujumu. "Hadi sasa hatujui mabomu haya yalitoka wapi," alisema kwa njia ya simu. "Tayari tumerekodi zaidi ya vifo 13 na majeruhi mahututi ambao watalazimika kukatwa mikono na miguu. Waliotekeleza kitendo hiki bado hawajajulikana." Mwisho wa kunukuu. Nangaa alikuwa miongoni mwa viongozi waliokuwa wakiondoka jukwaani wakati mlipuko huo unatokea, kwa mujibu wa mwandishi wa habari aliyekuwepo eneo la mkutano huo. Awali Nangaa aliwaambia waliokusanyika kwamba M23 inaleta mabadiliko na maendeleo katika mji huo. Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamekuwa wakiteka maeneo katika kanda hiyo, wakiteka miji mikuu na kuua takriban watu 3,000 katika mapigano kati ya pande hizo, katika ongezeko kubwa la machafuko lisiloonekana kwa zaidi ya muongo mmoja uliopita. Katika mashambulizi ya haraka ya wiki tatu, M23 walichukua na udhibiti wa mji mkuu wa mashariki wa DRC wa Goma, kisha wakauteka mji wa pili kwa ukubwa katika kanda hiyo, mji wa Bukavu. Eneo hilo lina utajiri wa madini ya dhahabu aina na coltan na madini muhimu ambayo ni madini muhimu ya utengenezaji wa vijenzi vya umeme vinavyotumika kwenye vifaa kama laptop na simu janja. Rwanda imeushutumu DRC kwa kuwaajiri wapiganaji wa Kihutu wanaohusishwa na mauaji ya kimbali ya mwaka 64 nchini Rwanda dhidi ya Watusi wachache na Wahutu wa wastani. M23 wanasema wanapigana kwa lengo la kuwalinda jamii ya Watusi na Wakongo wenye asili ya Rwanda dhidi ya ubaguzi na wanataka kubadilisha Kongo kutoka taifa lililofeli hadi taifa la kisasa. Wachambuzi wamesema madai hayo ni kisingizio cha ushawishi wa Rwanda katika mzozo huyo. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikikanusha kupitia rais wake Paul Kagame ambaye amedai hana taarifa juu ya uwepo wa wanajeshi ama askari wa jeshi lake ndani ya mipaka ya nchi hiyo. Alhamisi, mamlaka ya Kongo na Umoja wa Mataifa walisema wanahitaji takriban dola bilioni 2.4 za Marekani kufadhili misaada ya kibinadamu nchini humo kwa mwaka huu. Fedha hizi ni muhimu ili kutoa msaada wa kuokoa maisha kwa watu milioni 11 wakiwemo watu milioni 7.8 waliopoteza makazi yao, moja ya idadi kubwa zaidi ya wakimbizi wa ndani duniani kati ya raia wa DRC milioni 21.2 walioathirika na migogoro mingi, vita, majanga ya asili na milipuko ya magonjwa.
Umoja wa Mataifa ulisema kupitia taarifa yake. Ishara zote za hatari zimewaka nyekundu, alisema Bruno Lemarquis, mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo. Tumesimama katika njia ya panda. Bila kuongezeka kwa uhamasishaji wa kimataifa, mahitaji ya kibinadamu yataongezeka kwa kasi, utulivu wa kanda utaendelea kutishiwa na uwezo wetu wa kutoa misaada utazidi kuzorota, alisema kiongozi huyo. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.